Naam, kumekuwa na taarifa za chini chini kabisa juu ya ushirikiano wanaoonyesha wasemaji hao wawili wa vilabu vikubwa Tanzania. Nazungumzia Ali Shaban Kamwe kutokea pale Young Africans, lakini pia namzungumzia Ahmed Ally kutokea pale Simba Sports Club, ya kwamba mmoja kati ya wao, na ni taarifa ni ya kwamba mmoja kati ya wasemaji hawa, mmoja kati ya maafisa wa habari wana ubinafsi katika utoaji wao wa habari. Ushirikiano wao na vyombo vya habari umekuwa ni mdogo sana, na pengine hapa moja kwa moja namzungumzia Ali Shaban Kamwe, miongoni mwa watu ambao huwa akiwa anahojiwa katika vyombo vya habari hususan redio, hapendi kuzungumza sana, yeye anaelezea tu short and clear. Lakini kwa upande wa Ahmed Ally amekuwa akipewa sifa nyingi na wachambuzi, lakini pia na wanahabari wengi wa michezo ambao wanakuwa wanahitaji taarifa kutoka kwake. Inasemekana ni ya kwamba ni mmoja kati ya watu ambao of course wanakuwa wise, wanakuwa honest na wanakuwa wapo tayari kufanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya kama sehemu ya kutekeleza majukumu yao kwa waandishi wa habari, basi ni kutoa taarifa kama msemaji afisa wa habari, basi suala kubwa nimetakiwa uipashe ni jamii ambayo inakuzunguka, hasa katika moja na mbili ambayo yametufikia hivi leo. Inasemekana moja kati ya wasemaji hawa hatujafahamu ni nani amefungiwa ama amesitishwa kufanya mahojiano kwa maana ya interview na chombo cha habari cha Wasafi Media. Hakuna ambaye anafahamu ni nani, lakini hapana shaka kila mmoja anafikiria kuwa itakuwa ni hapana, itakuwa ni Ali Shaban Kamwe kutokana na aina yake ya ushirikiano ambao mara nyingi amekuwa akiutoa kwa waajiri wake hao, amini kwa kwenye chombo hicho cha habari na kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti ambavyo amekuwa akifanya interview. Ikumbuke ya kwamba hawa wote ni waandishi wa habari by professional, wamefanya kazi ya habari kwa muda mrefu na hapana shaka wamefika katika hatua ya mafanikio makubwa kutokana na malezi bora waliyopata pale maeneo ya Azam Media, katika chombo cha habari cha Azam Media, wakipata experience, wakipata exposure, wakipata pia of course ofa nyingi za kuonekana katika vilabu vikubwa na kuteuliwa kuwa ni waandishi wa habari ambao wanafanya kazi kwa ufanisi bila kuonyesha mapenzi ya moja kwa moja na timu zao hizo. Lakini katika moja na mbili, licha ya hayo yote, waandishi wengi wa habari wanalalamikia juu ya ushirikiano wanaopata kutoka kwa hawa watu. Inasemekana ushirikiano ni mdogo kwelikweli, kitu ambacho kinawaumiza kichwa, kitu ambacho kinawasumbua kwelikweli. Ni kwa nini wanaonyesha ushirikiano mdogo pindi ambapo zinatakiwa taarifa ziwafikie mashabiki, taarifa ziwafikie wanamichezo, taarifa ziwafikie Watanzania wote wanaopenda mchezo wa mpira wa miguu? Hali inakuwa ni kivipi na ni kwa namna gani pengine situation hii itaondokana? Basi namna pekee au namna ya kwanza ni kuhakikisha wanasemwa, wanazungumzwa, wanasemwa, waonywe na waendelee kuonywa kwa kile ambacho wanakifanya katika soka la Tanzania ama katika.